Kwa mambo nayoyapitia haya, kuna muda mwingine nakaa nafikiria, yani naona bora tu kufa sasa.
Unamkufuru Mungu unajua ndugu yangu.
Mtego wa Shemeji, nimebaki tu tego, tego, tego. Hakuna jema.
Mbona hivi tena?
Vipi kuhusu nini? Huyo ndo mdogo wangu na ndio tuko naye hapa. Nasibu, ingia ndani.
Sasa tutaishi vipi hata yaani chumba kimoja tu hiki?
Chumba kimoja? Huyo ni ndugu yangu mimi. Huyo kaja kwa sababu yangu mimi. Kwa nini wewe ndugu yako? Umezaliwa naye huyo? Huyo ndugu yangu mimi. Nasibu atakaa hapa ndani na tutaishi naye hapa ndani. Kama una ndugu, pole. Naona wewe huruma wewe huna. Kwani una ndugu wewe? Una ndugu? Sasa Nasibu atakaa hapa. Utake usitake atakaa hapa. Kwa hilo utanisamehe tu.
Njoo, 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 njoo tuongee mke.
Hakuna jema, sijui hata nifanye nini. Ulikuwa chanda chema, lakini sasa nalala chini. Kila nachofanya sio wema, umejivua utu mwilini, hadi nakosa cha kusema, nimejinamia chini, nakosa raha.
Haya, nakusikiza maana ushwagi maneno ya kuongea. Kila siku unajipya mwanaume wewe.
Sio hivyo mke wangu. Sasa wewe umemleta mdogo wako. Isitoshe bado tunaishi kwenye chumba kimoja. Sasa tutalala vipi? Na cha zaidi na zaidi. Yaani bado tunalala kwenye ulimi.
Eti ulimi, chumba kimoja, chumba kimoja cha nyoko. Kwa hiyo unataka ndugu yangu ahangaike huko, atange tange huko. Ndugu yake nipo, bora tenge kwa nimekufa. Nipo. Kwa hiyo ndugu yangu huko ahangaike tu, azalilike. Kwa hilo baba utanisamehe tu.
Lakini mke wangu.
Stop. Lakini mke wangu nini? Utake usitake. Kwa hiyo unataka mdogo wangu atange tange, akati dadake mimi nipo. Dadake nipo, Nasibu atakaa hapa na tutaishi naye hapa. Utake usitake, full stop.
Sasa mtu anamleta mdogo wake hapa. Nakaa namuelekeza sasa vizuri kabisa. Masuala yote anataka baba. Unaoa dada na mdogo wake anakuja hapa hapa. Sasa unaoa watu wote sasa.
Hakuna jema, sijui hata nifanye nini. Ulikuwa chanda chema, lakini sasa nalala chini. Kila nachofanya sio wema, umejivua utu mwilini, hadi nakosa cha kusema, nimejinamia chini, nakosa raha, hakuna upendo.
Yangu bana. Kwa mambo nayoyapitia haya, kuna muda mwingine nakaa nafikiria, yani naona bora tu kufa sasa.
Unamkufuru Mungu unajua ndugu yangu. Kufa, sikia tu watu wanakufa. Usiombe akukute. Unaona bora kufa, umefanya jema gani kwa Mungu wewe? Tufanye uende kule, utakunja nne, utakaa, utakunywa juisi ya matunda. Na mimi sioni haja ya kufa. Kwa sababu wazee wetu walipitia mambo mengi sana enzi za ukoloni. Walipigwa mpaka mijeledi. Sasa wewe ndugu yangu, mambo madogo unasema bora ufe, why? Kwa nini? Au kuna kipi kinachokusibu ndugu yangu mpaka kinapelekea wewe kukufuru? Kwa sababu huko ni unakufuru.
Mimi kinachonitatiza mimi ni huyu mwanamke. Yaani huyu mwanamke ananipiga. Yaani manyanyaso kibao yani.
Hayo ni mambo ya kawaida sana ndugu yangu. Uchebe alikuwa ananyanyaswa na Shilole, lakini alikuwa anang'ang'ania tu. Hotelini yupo, nyumbani yupo. Na swala la mwanamke la kupigana, sijui anapiga, sijui anakupiga, hiyo ni biashara kaka. Unaweza ukamchukua mkeo ukampeleka katika masuala ya boxing. Mfano kila pambano moja mkeo akawa anapata 50,000. Kapata mapambano 13. Mna shilingi ngapi ndani ya mwezi mmoja? Kwa kuna muda fulani inatakiwa utumie akili yako, passion yako. Unajua katika mambo ya association, formation, congratulation, question kuna kitu kimoja kinaitwa infectious. Infectious ni mahusiano ya watu wawili waliokuwa katika ndoa moja. Sasa oro ni oro, wewe ulikuwa unataka mimi nikusaidie nini hapa?
Yaani hapo ndo pazuri. Kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji, kwani natamani sana uende ukaongee na mzee wangu. Uende ukaongee na baba, yani kwamba nikiwezekana tu nimpe talaka yule mwanamke. Niachane naye kabisa.
Ukisikia usije itaka harusi kwa pupa ndio hiyo. Usije ukaukondesha moyo. Sawa, mimi nitamfuata faza wako, nitaongea naye, nitazungumza naye kiutu uzima. Kwa sababu nikikaa na baba yako tukiwa wawili hivi anaweza akanielewa. Kwa sababu watu wengi huwa wanaaminigi mtu mwenye kipara ana busara sana. Sawa, nimekosa ubunge. Sasa hata busara nikose. Mimi nahisi baba yako atanielewa, mambo yatakaa sawa ndugu yangu.
Yaani kaka mimi nitashukuru sana, nitashukuru. Maana imefikia hadi hatua anamleta hadi mdogo wake nyumbani pale. Umeona unavyojua nalalia ulimi pale. Bado sijajipata mimi maisha yangu.
Mdogo wake mnakaa naye mule mule ndani?
Nalala naye mle ndani.
Sasa mkeo wanalalaga katikati, wewe unalala huku, mdogo wake huku, au mkeo analala pembeni? Na kwenye kulala yeye analala kati au mdogo wake ndo analala kati?
Mdogo wake analala kule mwishoni, japokuwa bado mdogo, lakini sasa yani kwamba mimi sometimes nakuwa nakosa hata uhuru na mke wangu.
Ah, kweli kaka. Maana hao wadogo ndo walalagi hao. Wanakaa mpaka majogoo hao. Basi sawa, mimi I'm going your home for you. You are like my father, you are point chance. You are hiki ulichoniambia.
Hakuna jema, sijui hata nifanye nini. Ulikuwa chanda chema, lakini sasa nalala chini.
Nikifanikiwa hili sasa nitashukuru sana.
Kila nachofanya sio wangu, umejivua utu mwilini hadi nakosa cha kusema.
Maana do.
Nimejinamia chini nakosa raha, hakuna upendo, umenipa presha na DP, uliniada hukunipa tendo, sijui nimekosa nini, nimebaki tu mtego, mtegoni.
Shemeji,
Naam.
hivi unaona ni sahihi kumwozesha mpwa wangu kwa huyu mwanamke?
Kwa kweli unaweza ukaona kwamba sio sawa, lakini kwangu mimi kiimani naona kama ni sawa.
Ah, basi mimi ndio naweza nikaonekana sielewi, nikawa naingilia mambo ambayo sio, naweza nikawa naingilia mambo yasiyokuwa yananihusu. Lakini nilikuwa nazungumza hivyo kwa sababu naona kama umekurupuka kufanya hili jambo. Ungevuta subra, hata sisi ungetuita tuzungumze kabla hujafanya maamuzi. Lakini kwa kuwa wewe umeona sahihi na wewe ndio mwenye mtoto, mimi nilikuwa natoa ushauri tu, sio sahihi ulichokifanya.
Swala la kuwasubiri hilo halipo, kwa sababu wanasema hivi, mchuzi wa mafuta unanywewa ukiwa moto, ukipoa unaganda. Kwa hiyo sikuwa na muda wa kumsubirisha. Pale pale nilipomkuta niliamua kufanya maamuzi. Pia katu kamwe abadan huwezi kuibadilisha nyeusi ikawa nyeupe au nyeupe ikawa nyeusi, la hasha. Sana sana kama ni kushirikiana labda jina tu moja, rangi. Labda tu niendelee kukwambia kitu kimoja, mfano. Ukimkuta mtu amekufa kwa kukosa, mtu anakufa kwa kukosa chakula, Hafi kwa kukosa ladha ya chakula, na mtu analala nje kwa kukosa nyumba, halali nje kwa kukosa nyumba iliyopigwa rangi nzuri. Namaanisha kwamba mimi sijawa kama nimemuonea Hasani, hapana. Lolote nililolifanya, lakini uwepo wangu uko pale pale. Kwa hiyo chochote nilichokifanya ni kizuri kwake, kwa sababu kinamsaidia. Ni maamuzi yangu mimi.
Kweli dada aliolewa, kweli dada yangu alipata mume. Ah. Basi sawa, mimi nilikuwa na shauri tu. Naona ushauri wangu umegonga mwamba. Basi hata nikiendelea kuongea, nimekutana na muongeaji, mwana falsafa, wazee wa zamani. Basi ngoja niishie hapa shemeji, mimi nakwenda.
Kidogo kwanza. Tumetamka mengi, lakini kuna neno moja ambalo mimi binafsi sijalielewa, sijaliridhia. Leo nilisema kwamba kweli dada kaolewa. Hebu naomba nipate maana yake.
Ah, siku nyingine.
Sasa leo unanifundisha kuhusu kuishi na mke, kuhusu mke wako kuishi na mke wakati nimeishi na dada yako nishamaliza miaka, unanifundisha wewe? Ile kauli ya mjomba ni mama, sasa watu wameshaelekeza, sasa inaingia mahala ambapo si pake. Lakini sawa.
Naona ndo unarudi sasa. Umetoka kazini au umetoka kuzurura? Sinaongea nawe. Yaani mume wangu nguo imejikunja jamani hivi. Kama una mke jamani mume wangu. Ndio umeenda kazini hivi. Mume wangu nguo imejikunja. Unaendaje kazini hivi nguo imejikunja eh? Umeshafika ni kama mtoto mdogo, siku nyingine mume wangu hata usiende hivi. Ah. Siku nyingine usiende hivi bwana kazini.
Unajua rafiki yangu Zungu, unajua kuna demu ananipa changamoto kinoma yani hapa mtaani.
Nilijua unavyotaka kuongea, unataka kuongea kitu chenye maana, kitu cha maendeleo, kitu cha kujenga maisha, kitu cha kutengeneza kesho yako. Kumbe unataka kuongea vitu vya kipumbavu, vitu vya kipuuzi ambavyo havina kichwa wala miguu. Yaani wewe baada ya kuongelea maisha unaanza kuongelea masuala ya mahusiano, masuala ya mapenzi.
Mapenzi ndio kila kitu kaka. Yaani hauwezi ukatimiza neno maisha kusipokuwa na mapenzi ndani yake. Ndio maana wanasema mapenzi yamelani dunia. Sasa nakushangaa wewe unavyoyapinga mapenzi.
Wewe siku hizi unaanza kuchanganyikiwa. Umerogwa wewe, sio bure. Kichwani humo kuna mdudu. Yaani wewe unasubutu kusema eti maisha ni mapenzi? Ulisikia wapi tajiri wa kwanza au wa pili au wa tatu? Au ulisikia wapi top 10 ya matajiri duniani wametajirika kwa sababu ya kuwa kwenye mahusiano? Hebu nitolee methali zako za kipuuzi hapa.
Ukijiona huna nguvu za kiume, usiwekee marijali uzembe.
Yako mzee Shah.
Salama kwema.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kweli. Salama bwana mzee Shah.
Ndio.
Naona umekaa barazani kidogo unakula upepo.
Niko hapa kijua tena ikikupumzika kivulini. Niambie, una jipya gani leo?
Jipya haliwezi kukosa kwa sababu mpaka mimi unaniona nimekuja barazani kwako, basi kuna mambo yanaendelea ambayo sio mazuri. Na mimi kama mfikisha salamu nikaona niafikishe. Unajua mwanao Hasani anapitia changamoto sana.
Hasani kafanyaje tena?
Mbona kama umestuka sana mzee? Usije ukawaza bwana katembea na mke wa mtu, sijui kafungiwa ndani, Hasani amefanya nini? Sio hivyo. Mimi nilikuwa nimekuja kukuomba mzee, umsaidie Hasani ampe talaka yule mkewe, kwa sababu Hasani anateseka, kuna changamoto nyingi sana anazipitia. Sasa mimi kama sanduku la posta mfikisha salamu, kwa hiyo nikaona nije nikufikishie mzee, kwa sababu Hasani mwenyewe anaogopa kukwambia.
Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza?
Mimi mzee nimemaliza. Ni wewe sasa hapo kufanya maamuzi kama mzazi, ili mradi umsaidie mwana wa Hasani.
Sasa ya kwako amekushinda mpaka umeamua kufuatilia kwangu, si ndio? Eh bwana, nakuomba uondoke. Nakuomba uondoke.
Sawa, lakini yule ni mwanao baba.
Mwanao.
Kwa inabidi uchukue moyo wa kibinadamu kama mzazi. Sawa, lakini hapa tunajenga baba, hatubomoi.
Unajengea kwangu. Umenisaidia kumzaa?
Lakini mzee,
Lakini mzee,
unajua Hasani mimi ni rafiki yangu. Tumesoma wote. Na hili jambo
nasema hivi, nakuomba uondoke. Nakuomba uondoke, mpumbavu mkubwa wewe. Unakuja kunipangia maisha nyumbani kwangu mimi. Mtoto nimemzaa mwenyewe, nimemlea mwenyewe, nimemkuza mwenyewe. Unanifundisha nini wewe? Haki ya Mungu ungenisubiri tu ukatoka hapa kama vile nsinge alifungua bucha. Ningekucharaga mpaka wazazi wako waulize, mpumbavu mkubwa unanifundisha nini wewe?
Shida nini? Mbona umekuja mnyonge kiasi hicho?
Mjomba, mimi tatizo langu ni ile ile kuhusu mwanamke. Kisha siku atakuja kuniua.
Mimi hayo yote niliyajua. Lakini nimezungumza na baba yako hajataka kunielewa. Kwa hiyo mimi sina maamuzi mengine ambayo naweza nikaamua. Kwa sababu mwenye kutoa maamuzi katoa baba yako mwenyewe. Mimi kama mjomba tu. Nimezungumza na baba yako zaidi ya mara tatu. Lakini kwa sababu baba yako unamjua vizuri, yeye ni mtu wa maamuzi. Kuna muda anafanya maamuzi, yeye mwenyewe anakuja kuyajutia baadaye. Lakini kila kitu anachokifanyaga yeye anajiona yuko sawa. Nilimwambia huyu mwanamke hamfai. Hata kama umewakuta, hii ni bahati mbaya tu. Tamaa za kimwili zimewatamanisha mpaka wamefanya hivyo. Lakini yeye ameng'ang'ania ndiye atakuwa mke wangu. Sasa mimi sina la kufanya.
Kwa hiyo mjomba, mimi siwezi kupata msaada wote.
Unataka mimi nifanye nini? Wakati baba yako unamjua vizuri, unataka mimi nifanye nini? Eh? Wewe unafikiri anaweza kanisikiliza? Alafu ukumbuke kuwa mimi ni wa mamani. Mimi ni mjomba wako, mimi ni mpwa wako. Kwa hiyo mimi sina nguvu. Ningekuwa wa babani ningekuwa na nguvu. Mimi ningekuwa baba yako mdogo ningekuwa na maamuzi. Lakini sina maamuzi. Nikiyaingilia sana haya mambo, ina maana kitu kitachotokea itaonekana naingilia ndoa ya dada yangu. Sasa hicho kitu kwangu sio kizuri.
Sasa ndio unaondoka bila kuaga? Nani vijana natakiwa mjifunze, msikurupuke. Ukijisikia ukifika muda wa kuoa, Mwenyezi Mungu atakupa mke ambaye ni bora, sio mwanamke ambaye unamchagua.
Kijana wako hajaridhia kabisa kuishi na mwanangu.
Aridhike, asiridhike, akubali, asikubali, hii ndoa haifi. Na haya ndio maamuzi yangu.
Lakini mimi sijaongelea kuhusu kuachika. Hata hivyo sitapenda kuona mwanangu anaachika.
Na hiyo ndio dawa ya wazinzi. Na si kwake tu, yeyote anayenihusu akifanya hivyo, hukumu yake ni hiyo hiyo.
Huyu mzee kipa katoka ni aonekana kama anaanza kuogopa.
Hakuna jema, sijui hata nifanye nini. Ulikuwa chanda chema, lakini sasa nalala chini. Kila nachofanya sio wema, umejivua utu mwilini hadi nakosa cha kusema. Nimejinamia chini nakosa raha, hakuna upendo. Umenipa presha na DP, uliniada hukunipa tendo. Sijui nimekosa nini, nimebaki tu mtego.